Ili kuhakikisha maendeleo yanasonga mbele kwa dhana ya ushirikishwaji wananchi, serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo, mtendaji wa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi Bi Elizabeth Lyombe amefanikisha kupata saruji mifuko 80 kutoka kwa mdau kampuni ya Bonanza kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Iwala na bati 60 kwa ajili ya shule ya sekondari Nsalala vyenye thamani ya shilingi milioni 3,200,000.
Naitwa Elizabeth Lyombe, ndio TEO wa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi kwa sasa. Nilifika hapa juzi. Ilikuwa Alhamisi. Nilifika hapa nikapaona. Baada ya kuona kwamba madarasa yaliokuwepo hapa yalikuwa yamechoka, tukasema badala ya kuacha yakaja kuwadondokea wanafunzi wetu, ni vyema na yenyewe haya tukayavunja tukajenga madarasa kama yale ambayo tayari mmeshaanza kuyajenga. Kwanza niwapongeze kwa ujenzi ambao mliuanza ninyi kwa nguvu zenu. Serikali haijaleta kitu pale, lakini ninyi mmeanza, mmefanya. Na juhudi zenu ndo ambazo zilinifanya na mimi nikasema acha nifanye jitihada, nitafute wadau waweze kutusaidia tuweze kujenga madarasa mengine hapa. Kwa hivyo niwapongeze sana, lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wadau ambao tumekuja nao hapa, wenzetu wa jamii ya Kichina ambao pia nilikuja nao jana. Nilikuja nao jana wakapaangalia na wakasema sisi kesho tuko tayari kuwaletea mifuko 80 ya simenti. Na ahadi hiyo wameweza kuitekeleza, mifuko hiyo 80 na thamani ya shilingi milioni 1,200,000. Kwa ndugu zangu wanaiwala, niendelee kuwasihi tusisite kuanzisha miradi ya maendeleo. Unapoanzisha ndipo ambapo unaweza kupata support kutoka kwa watu wengine. Na ndio maana kuna watu wanasema aliyenacho anaongezewa. Sasa kwa sababu sisi tulikuwa nacho kile, na ndio maana leo tunafanyaje? Tunaongezewa. Kwa tuendelee kujitoa kwenye michango yetu ya maendeleo, na serikali ipo inaona hatua mtakazofikia, serikali inaweza kuja kuwasupport huko mbele.
Diwani wa kata ya Utengule Usongwe Mheshimiwa Yona Ntunjilwa amemshukuru mtendaji huyo na hapa anasema:
Hii yote mimi nimshukuru sana mkurugenzi wangu wa mji mdogo kwamba amefanya juhudi mpaka kufanikisha hili. Lakini pia ni waombe ndugu zangu wanaiwala, hawa ndugu zetu ni kama wawekezaji, ni wawekezaji. Wanapowekeza hii wanarudisha kama fadhila kwenu. Yawezekana mnalinda mali zao, yawezekana mnasapoti mali zao ziendelee. Kwa maana hiyo basi, niwaombe ndugu zangu wanaiwala mliopo kwa niaba ya wengine wote, tutambue kwamba hawa ndugu zetu wa China ni wenzetu, kwa mali zao ni wajibu wetu basi kuzilinda.
Niwashukuru sana kampuni ya Bonanza ambayo ni kampuni ya michezo ya bahati nasibu. Siku ya leo ndani ya kata ya Nsalala wameweza kutusaidia kukamilisha ujenzi wa madarasa ya shule mpya Nsalala. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa sababu wameweza kutukabidhi bati za kutosha kuwezeka darasa moja. Wametukabidhi bati bando 5 zenye thamani ya shilingi milioni 2 kamili. Naomba tuwapigie makofi jamani wenzetu wale wa jamii ya Kichina. Wangeweza kupeleka msaada huu sehemu nyingine yoyote, lakini wameweza kutuletea sisi mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi.
Mwakilishi wa diwani wa kata ya Nsalala ndugu Mselebende naye alikuwa na haya ya kusema.
Tunashukuru sana sana. Mungu awabariki. Muendelee kujitoa. Muendelee kujitoa mnapopata nafasi. Hapa napo ni kwenu. Msifikiri mnafanya kazi China, tuna hapa napo ni kwenu. Maana amezaliwa hapa na hapa ni kwenu.
Mjumbe wa mamlaka ya mji huo ndugu Fabian Mwakasole anaeleza anavyojisikia fahari kufanya kazi na mtendaji huyu Elizabeth Lyombe.
Naitwa Fabian Asilia Mwakasole, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mageuzi ndani ya mamlaka, ni makamu mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Nimpongeze TEO, kweli wakina mama wanaweza. Huyu mama kwa muda mfupi tulioishi naye hata miezi 6 haijafika, lakini kazi inaonekana. Kwa hiyo kwa ujumla nampongeza sana huyu mama, Alivyonipigia simu kwamba nikapokee hii zawadi ya wafadhili, nimeondoka na kimbia kwa mguu toka ofisini kwangu kuja kumuona TEO ili nimpe tu mkono nimshukuru kazi tuliyoifanya.
Gordon Karulunga, Nyikani Leo, Mbeya.